Tunawapenda sana, asanteni.
Asante sana. Witu hoye! Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa kaunti ya Homa Bay huko Nyanza. Na tumekuja hapa Witu kuwasalimia. Mko salama? Mko sawa? Nione wapenzi wa baba ambao walikuwa wanampenda baba Raila Amolo Odinga. Najua tangu baba aage hatujarudi huku kusema pole pamoja na nyinyi kwa kuaga kwa baba. Kwa sababu baba ndiye aliyekuwa mtetezi wa kila mtu hapa Kenya. Mtetezi wa manyonge, mtetezi wa minorities, mtetezi wa wale ambao wamesahaulika. Na sisi kama chama cha ODM tumekuja kuhakikishia ya kwamba ingawa baba ametuacha, tuko na party leader ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga, ambaye ni ndugu yake mkubwa wa Raila Amolo Odinga. Na sisi tumekuja kama jeshi la chama cha ODM kusema ya kwamba yale mambo ambayo baba alikuwa anawatetea hatutazisahau. Hatutasahau mambo ya kazi kwa vijana wetu, ajira kwa vijana. Hatutasahau mambo ya pesa kwa mifuko ya kina mama. Hatutasahau wale watu ambao wanafanya ufugaji na wale ambao ni wakulima. Hatuwezi sahau mambo ya wale ambao wako chini ambao baba aliwatetea siku zote. Na sisi tunasonga mbele, tumesema ya kwamba chama cha ODM tumekuwepo sasa miaka 20 na tumekuwa katika opposition, lakini tumeamua ya kwamba tukiingia 2027 chama cha ODM ndio kitakachounda serikali ama kiwe part of the coalition ambayo itaunda serikali ijayo. Sisi tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Witu mko tayari? Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee na ile mission ya baba ya kwenda Canaan. Tuendelee huko. Na tukipitia Singapore tukienda Canaan kutakuwa na shida. Asanteni sana na Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Midomo kawapa.